Location.
Mahali.
Sasa kuna swali nataka uanze kujiuliza.
There's a question I want you to ask yourself.
Huyu Yohana alipozaliwa, ili ni lazima nianze kujiuliza, alipozaliwa alizaliwa wapi?
When he was born, I had to ask myself, when he was born, where was he born?
Kama Yohana angezaliwa nyikani,
If John was born in the wilderness,
manake ingekuwa rahisi kwake, sababu anakuwa anaanzia hapo hapo injili yake.
because he could have begun right there.
Lakini Yohana alizaliwa mji unaitwa Yudea.
But John was born in Judea.
Na Yudea ni mji wa pili kwa ukubwa ukiacha Yerusalemu.
And Judea is the second largest city after Jerusalem.
Kwa alizaliwa sehemu ambapo ni mjini kabisa.
So he was born in the city.
Lakini wito wake ulikuwa haumlazimu afanye pale mjini.
But his calling didn't allow him to do it in the city.
Manake ilimlazimu Yohana aweze kujua ndani yake kwamba kweli nimeitwa, kweli nina injili ya toba, lakini wapi natakiwa kupresent hii injili nilionayo?
That means John was forced to know within him point that yes, I'm called. Yes, I have a repentance gospel. But where should I present this gospel?
Kweli ni mfanyabiashara, kweli nimejua nimeitwa kwenye eneo la chakula, lakini wapi ambapo natakiwa kuestablish location ya hii biashara nilionayo?
Yes, you're a businessman. Yes, you know you're called to do food. But where should you establish yourself?
Sasa inamaanisha kumbe Yohana alipokuwa,
So it means where John was,
kuna namna akaanza kujiona anatamani kuhubiri,
there's a way he wanted to preach.
lakini ndani yake haoni kama anaweza kuhubiri kwenye lile eneo.
But within him, he knew he couldn't preach there.
Na Biblia haituelezei ilikuwaje John akatoka Yudea akaenda nyikani.
And the Bible doesn't tell us, how did John leave Judea and went to the wilderness?
Kibiblia anavyozungumzia nyikani ni eneo la namna gani?
Biblically, what is a wilderness?
Sifa mojawapo ya nyikani ni sehemu ambapo hakuna watu.
One of the key things of the wilderness is a place with no people.
Sasa ona contradiction hiyo.
So see this contradiction.
John wito wake ni kuwahubiria watu, lakini anatakiwa kuwahubiria watu nyikani.
John's calling is to preach to people, but he's meant to preach in the wilderness.
Nyikani ni sehemu ambayo hakuna watu.
In the wilderness is a place with no people.
Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Isaya alipomwona anahubiri alikuwa anasikia akilia.
So you can understand why Isaiah, when he saw him preaching, he was hearing him cry
Manake alikuwa anahubiria vitu ambavyo havipo.
because he was preaching to people who weren't there.
So ilikuwa inamlazimu apige makelele sana kwenye ile injili, kwa sababu watu wako mjini na yeye yuko nyikani.
So he had to raise his voice because people are in the city and he's in the wilderness.
Eneo ambalo Mungu anakuitia kufanya kazi au biashara linaweza likawa unaliona liko kinyume na kile ambacho unataka kukifanya.
The location that God is calling you to, you might see it as against what you're meant to do.
Siku zote location huwa haikuthibitishi juu ya kile ambacho umekibeba.
Your location doesn't always fulfill what you're carrying.
Location huwa inakuonyesha namna ambavyo haiwezekaniki.
The location shows you how it's impossible.
Kwa hiyo John anaenda nyikani
So John goes to the wilderness,
na hana wito wa kuhubiria miti,
and he isn't called to preach to trees or to preach to leaves, but he's meant to obey, and he's meant to begin.
hana wito wa kuhubiria majani, ila anatakiwa kutii na anatakiwa kuanza. Utaanzaje na hakuna watu?
How do you begin and there's no people?
Manake alianza tu kuhubiri, anapiga kelele, tubuni, ufalme wa Mungu umefika.
It means he just began preaching. He's just crying out, repent, the kingdom of the Lord is coming.
Kuna watu walikuwa wanapita wakasema kuna chizi yuko huku nyikani,
Maybe people were passing. They say there's a crazy person in the wilderness.
hebu ngoja tukasikilize anazungumza kitu gani.
Let's go listen what he's saying.
Walipoenda kusikiliza tu
When they went to listen,
wakafurahia anachokifundisha,
they heard what he's teaching.
wakapeleka habari mjini.
And they brought the news to the city.
Walipopeleka habari mjini, watu wakatoka mjini wakaja kumsikiliza.
When they brought the news to the city, people came from the city. They went to listen to it.
Kuna sehemu ambayo unatakiwa kuanza.
There's a place you're supposed to begin.
Ndio maana wenye ndoto hawaishi tu kuota, huwa wanaanza kwa udogo walionao.
That's why people with dreams, they don't only stop with dreaming. They start in where they are.
Ndio maana ninaheshimu sana watu wanaoanza kufanya vitu kuliko watu wanaoendelea kuota wakati kumekuwa asubuhi.
That's why I really respect people who begin doing things. People who keep on dreaming when it's already morning.
Na ni kawaida sana vitu vya kimungu vinapokuja, wazo la biashara linapokuja, kutofautiana na mazingira yako ni kawaida.
And it's very normal. When godly things come, when a business idea comes, it will be different from your environment.
Wakati mwingine ukaona kawazo kamekuja na kamenyoka,
Sometimes when you see a thought and it's very straight,
hilo wazo,
you Should doubt that idea.
Uliza watu wote waliofanikiwa,
Ask all people who have succeeded.
waulize mwanzo wao,
Ask them their beginning.
watakwambia kuna wakati walitamani kuacha.
They'll tell you there's a time they wanted to stop.
Pamoja na kwamba ni njia ya Mungu, lakini sio rahisi.
Even though it's God's way, it's not easy.
Ila assurance tulionayo, alituambia mwisho tangu mwanzo.
But with the assurance that we have, He knows the ending from the beginning.
Kwa kwenye huu ugumu tulionao, tukiangalia picha ya mwisho, tunaendelea hata kama ni kwa kuchechemea, lakini lazima tufikie kwenye huo mwisho.
So even in the challenges, when we look at the ending, we continue, even if we're crawling. But we must reach the ending.
Nilipokuwa nikiangalia utendaji kazi wa kitumishi wa Yohana, nikasema huyu jamani wa ajabu sana.
As I was looking at his ministry, I said, he's very amazing.
Nchi ndio ilikuwa inamfuata huko nyikani.
The country was following him in the wilderness.
Nchi nzima inaondoka inaenda kusikiliza neno.
The whole country is going to listen to the word.
Alafu Biblia inasema sio tu nchi, watu wote wa Yerusalemu.
Not only the country, all the people of Jerusalem.
Biblia haisemi watu wa Yerusalemu, inasema watu wote wa Yerusalemu walienda wakabatizwa mto Jordan.
Not people of Jerusalem. It says all the people of Jerusalem. They went to be baptized in the River Jordan.
Utaweza kuona namna ambavyo John alikuwa successful kwenye ile project alionayo.
You can see how John was successful in his project.
Lakini nataka ukumbuke jambo moja.
But I want you to remember one thing.
Ni kwa sababu alikuwa anahubiri akiwa nyikani.
It's because he was preaching while in the wilderness.
Kesho nitakuelezea alivyohama location.
Tomorrow I'll explain to you when he moved location.
Pamoja na kwamba wito wake na eneo lilikuwa ni nyikani,
Even though the location was the wilderness,
lakini kule nyikani kulikuwa kumebeba nchi nzima.
but the wilderness had the whole country.
Kama kuna maombi nyika ilikuwa inaomba,
If there's a prayer that the wilderness was praying,
kama kuna jambo nyika ilikuwa inasubiria, ilikuwa inasubiri Yohana afike kwenye ile nyika.
if there's something the wilderness was waiting for, it was waiting for John to arrive.
Kwa sababu kufika kwa Yohana kwenye nyika
Because John's arrival in the wilderness was transformation in the wilderness.
ni mabadiliko kwenye ile nyika. Jambo moja ambalo nataka ulifahamu, mazingira uliopo huwa hayasapoti ulichokibeba.
One thing I want you to know, the environment you're in doesn't support what you're carrying.
Na hakuna hata siku moja mazingira yakasapoti kama hujapiga hatua ya kwanza ya imani.
And there's not a single day the environment will support if you haven't taken the step of faith.